Ule mstari wa 19, Kumbukumbu ya Torati, Musa anawaandikia, anasema angalia, maana yake nawapa tahadhari kwenye ule mstari wa 12, mtakapokuwa mmeingia katika nchi ambayo Mungu amewaahidi kuwapa, fedha yenu itakapoongezeka, mifugo yenu itakapoongezeka, mazao yenu yatakapoongezeka, mtakapokuwa mmejenga nyumba nzuri na mkakaa ndani yake, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Sasa ukisoma ule mstari wa 17 kabla ya 18, anazungumza anasema usije ukamsahau Bwana Mungu wako ukaishia kusema ni kwa nguvu zangu nimeweza kufika hapa, kwa nguvu zangu nimefanya haya, kwa nguvu zangu nimejenga nyumba, kwa nguvu zangu nimepata pesa zimeongezeka. Anasema jihadhari. Mstari wa 18 anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu, akupaye upako wa kuwa tajiri, ili apate kuliimarisha agano lake aliloahidia baba zako mpaka hivi leo. Alafu ule mstari wa 19 anasema usije ukamsahau Bwana Mungu wako, hata ukaigeukia miungu mingine ili ikusaidie, ninakwambia utaangamia hakika. Ndivyo Biblia inavyosema. Unasema unaongea kitu gani? Sikiliza, hii Mungu anazungumza na wale ambao wanamwabudu Kristo, wanamwabudu Mungu katika Kristo. Wale walioko kwenye miungu mingine ni chaguo lao, wakimtaka wa kwetu wanachagua pia kuja. Lakini kitu ninachotaka uone hapa, anasema hivi, kama Mungu amekusaidia hata kwa namna moja, Mungu amekupa neema ukauona mkono wake, alafu umepata au umefanikiwa au umekwama au unaona Mungu amechelewa kukusaidia, unaingiziwa wazo ndani yako kutafuta msaada kwenye miungu mingine. Jumapili unaenda kanisani kwa sababu unachunga nafasi yako ya kuzikwa na askofu na mchungaji na heshima yote ya kanisa. Unachunga heshima yako ili kule kwenye kijiji, kwenye mtaa wakuone wewe ni Mkristo mzuri. Lakini peke yako usiku, au unaenda kwenye mji ambao hakuna mtu anayekujua, unaenda kutafuta nguvu za giza za kukusaidia kwenye uchumi. Unaona tu mtu ataruhusu maombi kila mahali, lakini sio dukani kwake. Maana yake kawekewa masharti. Kuna Mungu mwingine amekuja hapo amekaa. Kwa hiyo huyu mwingine unayemfuata kanisani, mwacha akae kanisani huko huko. Huku si umenipa mimi nikusaidie kwenye uchumi? Na utoaji wake wa sadaka unabanwa, kwa sababu sadaka zinapelekwa kwa Mungu anayekusaidia. Okay, hilo wazo linatoka wapi? Lazima kuna mahali limepenya, kuna mahali limetokea, limekunyamazisha kiasi ambacho ghafla saa hii.